Raha ya harusi leo, ala ya harusi leo. Nakwambia Bikidude, yani Bikidude, Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema. Yani ile nyimbo imenikuna, yani kama sijui nini nakwambia. Siku hizi watoto wa kike hawajui hata kuosha vyombo. Raha ya harusi leo.
Oho, salamu alaikum.
Wale kumsafiri hali bwana.
Yani mtoto wa kiume amekaa kabisa. Oh, la ya Lucy, si
Ndio kinachokuchekesha.
Wewe mtoto wa kiume unaonekana kama mwanamke, vidole vimepinda namna hii. Kiuno kimekaa upande kako na bagia. Umejilegeza tu mzima wewe. Yaani mwanamke wako yuko wapi? Mpaka yaani mwanamke umemuoa, unamsaidia kuosha vyombo, yeye anafanya nini? Yeye kalala ndani. Umuhimu wake hujui, kazi zake hazijui. Usiwe bwege, huo ufala. Huo ufala nakwambia, huo ufala. Sisi mwendo kutupeleka maturumbeta kule Zanzibar, umetupeleka maturumbeta kwa upumbavu wako.
Sasa sikiliza bwana nikwambie.
Nisikize nini bwana wewe?
Sikiliza nikwambie.
Wewe Bushoke. Asikize nani?
Asante, mimi nashukuru mimi Bushoke. Na wewe juzi mkuki kwa nguruwe.
Nini?
Wewe juzi uliomkuta mkeo guest, uliomkuta mkeo guest akiwa na mwanaume tena umepata aibu sana fedheha. Unaelewa? Watu kibao, tena watu mpaka vigoma kukusuta wewe. Umemkuta guest mkeo. Nani alopata aibu mimi na wewe?
Kibela sipendi, nitakupiga Kibela sipendi, nitakupiga ngumi moja sipendi.
Unataka kunipiga nini?
Sipendi.
Kwani uongo?
Haya mambo ya kifamilia ya kuhusu.
Na mimi vyombo vyangu havikuhusu eti.
Pumbavu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shams TV YouTube kwa video zaidi. Subscribe.